Ona sana.
Na ya kwanza mimi nataka niongee na hao watu wa Waluhya.
Madigo protocol iko pale. Ataenda aje?
Waluhya, nyinyi mko na numbers lakini ujinga ni mingi.
Unaelezea watu ataenda aje
Wacha nitoke huko.
ama atolewe ama nani
Nataka niongee maneno machache ya opposition.
Unajua Kalonzo sasa kwa sababu serikali inakuwa amekuja.
Gachagua, umeenda ng'ambo, umeacha opposition hapa iking'ang'ana.
Sasa wacha nieleze kidogo Minnesota kidogo na
Sasa sisi tumechanganyikiwa hapa. Kalonzo, kule Mount Kenya, sisi tunajua ni kama mnataka kudanganya kijana wetu Kalonzo Musyoka.
ya Canada mpaka sasa hivi kuna watu.
Mimi nataka uone hao watu 18 kwa sababu walikula kiapo
Hii serikali tunasema inafika
kule Ichaweri, in Kiambu.
ile hata sasa imetolewa hata
Walikula kiapo na wakasema hawatawahi support mtu mwingine.
wacha ile ingine ilikuwa inasemekana ati Murkomen.
Sasa imekuwaje leo ati wanataka kusupport Kalonzo Musyoka?
Hii ni yeye.
Mimi hapo Kalonzo Musyoka kuna shida. Ona, angalia maneno mbali sana. Hapo hao watu hatuwezi waamini. Saa hii huko ground wanasema Matiang'i tosha. Matiang'i tosha. Hii madharau imefika mwisho. Hata sisi tumechoka. Afadhali usapoti Samuel William Ruto kwa sababu hawa watu wa mlima ni watu wengine hata huwezi waelewa.
Ukora unaongea na yeye ni siri ya watu. Ati ajali pale inajua.
Ruto enda, Kalonzo enda kwa Ruto direct, na tumekutuma kama Wakamba, enda kwa Ruto, ungane na Ruto, muendeleze serikali ya Kenya.
Siku ya 40 mnasemanga siku ya 40. Kwa nini mna postpone 40?
Asanteni sana Speaker.
Chukua nani? Kuna kijana anataka kuongea. Ama nikanyage Natembeya kidogo.
Kidogo natembea.
Mr. Speaker, nikifunga mimi nataka niongelee huyu mshenzi anaitwa Natembeya because anatufail sana na mtu ambaye anaitwa Sifuna.
Kwa nini hiyo siku imewekwa hivyo?
Because those two guys ni watu washenzi na I'm not regretting kusema ni watu washenzi. Kwa sababu gani? Natembeya, you must respect Luhyas. In fact, hata mimi sijui ni mteso unaongelea mambo ya Waluhya nini. You must respect Luhyas. Hawezi sema Waluhya ni ma watchman na mamaid.
Mwenye ameiba kwa
You want to tell us? Na nataka kuambia wale Waluhya ambao wako pale watchman na mamaid. I want to tell them, can you resign?
corruption.
Twende tuwapeleke kazi na Natembeya
Mwenye anasumbua
Wapandishe bei ya umaid.
awapee kazi. Hey, ama hapa tupandishe badala ya kuja na structure mzuri aseme watu wetu ni mamaid na mawatchman.
kuweka kichwa tuliwachana nayo. Sasa tulisema watu waelewane mali imefika.
Ile kitu inafaa ifanyiwe, wa implement at least mshahara maid ipande juu, mshahara watchman ipande juu, kwa sababu saa hii tukisema sisi wote tusome tukuwe maprofesa, sio kazi itafanywa kana gani?
Sasa watu waelewana.
Si walio wanafanya maid ni watchman peke yao. Masai wako wanafanya, hakuna Masai amelalamika akiongelea hiyo kitu.
Wakisii.
Wakisii wanafanya, hakuna mtu amelalamika Kisii akiongelea kitu.
Sasa
As long as hiyo ni kazi na inaweza lipa kazi, shida tu ni mambo ya mshahara inasumbua. Si ati ni kazi ambayo unakuja kwanza kukosea hapo walio heshima, tunasema ati walio ndo maskini. Si ni maskini vitu gani?
wenye wanaibanga corruption wao wanashikwa,
My friend, maskini kivipi bana? Eh? Sisi tunataka tuulize Natembeya, wakati umekuwa PA wa Michuki, ni walio ngapi umewekwa kwa serikali wako?
wanaweka
Wakati umekuwa regional commissioner, ni walio ngapi kwa polisi? Kama ungekuwa ni mtu joining, we must represent kwa polisi, nafaa tukue after college, inafaa sisi tukue namba 2, sababu ulikuwa pale, ulikuwa unaweza kuongea na rais aliyekuwa.
Kalonzo sasa hii
I want to tell this stupid governor of Trans Nzoia, na siwezi regret, na nitakwambia hiyo ujinga uko nayo. I will mobilize all Luhyas maid and watchman, tunaenda Trans Nzoia utupee kazi. Na kama utatupea kazi, we'll explain using biograph kwa nini haujatupatia kazi. Nikikuja kwa Edwin Sifuna, another stupid person Nairobi. Huyo ndo mtu mwingine ambaye nataka kuongelea hapa saa hii. Hana project hata ya njugu ambaye imeandika mtu mmoja. Hatujaona hata foundation ya kupeleka mtoto shuleni. Oscar Sudi hata ana shida hawa watu mbali sana, tunaona project. Hata wewe unatembea hana project Trans Nzoia. Ukienda Kitale kuna most unemployment, watu vijana wako pale Matisi. Ama nadhani sisi watu wa Kitale, my friend. We want to tell this governor Natembeya. We want to tell you Edwin Sifuna.
Spika,
Those two guys.
kuuliza swali.
Niulize.
Unasema anatembea hakuna project. Mimi naona kwa TV kama wanaleta stadium kubwa ambayo inakaa kama ile iko upande wa South Africa, na wewe unasema hujawahi iona.
Chairman.
Sasa hii
Hiyo maendeleo, hii ni maendeleo.
Tulia, tulia, tulia.
hiyo ni maendeleo ama si maendeleo?
Maendeleo gani?
Hiyo stadium ilianzishwa na jamaa anaitwa Patrick Khaemba na haijengwi na Natembeya. Hiyo stadium inajengwa na national government. Na mwenye ameleta hiyo project ya stadium si ni Moses Masika Wetangula, it's not Natembeya. Natembeya is doing nothing. ADC imekufa. Kijana wa Mali Hospital kama Shakahola, ukipelekwa hakuna dawa, you die there and you are still making noise time movement. We want to tell this stupid governor of Trans Nzoia and we are coming.
Maids mresign.
Kwa hivyo ile nisi yake, ile airport si yake.
Hiyo si yake, si yake. Watchman, can you resign? We want to go to Trans Nzoia tupewe kazi, na kama hatatupatia lazima ata explain akitumia biograph atuambie ni kazi gani au kutupatia, because you have been the PA wa Michuki, hakuna Mluhya umeandika kazi. Umekuwa regional commander, hakuna Mluhya amepata kazi. Wewe tu mmoja unatumia hawa Waluhya kutafuta political mileage. Nao Salasya ameanza kushinda sasa. Sasa hata saa hii Salasya anafikiria, wacha kuwa mjinga bwana, tuheshimu. Utafanya huu Mluhya hata akitaka kuwa Mkikuyu atashindwa because anasema sasa wewe watchman utanipeleka wapi? Utapata mwanamke maid atakuwa kama useless. Atakuwa anasema huyu ni maid nikiwa atakuwa housewife. Hata hawezi kufungulia biashara kabla zingine. Please, we want to tell this governor, respect us bwana. Sisi ukituangalia, sisi ni wengi na sisi tunafanya kazi kwa hizi makampuni. Ukiangalia walio wengi, angalia ma lecturer, ukienda Cooperative University ni Mluhya kwa pale, huyo ni lecturer pale. Ukiangalia ni walimu wanafunza kazi kwa makampuni.
Acha Festus
Professors, Mr. Speaker, I want to condemn and this guy anaitwa Edwin Sifuna. Kwanza huyu Edwin Sifuna, kwanza Nairobi mpaka tumfukuze. Hey, wewe watu ODM, mambo ya Edwin Sifuna hatutaki. Huyu mtu lazima atoke Nairobi aende atafute kiti mahali pengine.
Sifuna for governor.
It's another stupid guy. Aende governor hata tuangushe yeye.
Sifuna for governor Nairobi.
No, Sifuna hawezi kuwa governor Nairobi. That's another mshenzi. Acha hata watu wakae huko bwana.
anafuata Wanyonyi.
Huyo Sifuna, na acha nikimalizia, kuna watu wengine nimeona sana wameanza kukosea watu heshima. Kuna mtu anakosea Musalia heshima. Kuna huyu mbunge hapa support Caleb Amisi. Musalia amelipia school fees mpaka amekuwa sasa mbunge.
Huyo ni mjinga mwingine huyo.
Huyo ndo mjinga mwingine wa mwisho. Kuna mwingine aka hapa anaitwa Malala.
Ni mshenzi kabisa huyo.
Musalia ndo amesaidia mpaka ameonekana amekuwa senator.
Malala ako sawa.
Mshenzi mwingine. Kwanza hao ndio watu wanafaa kama those are criminals.
Malala kamati.
Malala kwanza anafaa kuwa jela, anakula maragwe. Kuna mwingine aka hapa Kabuchai, Wetangula amesaidia yeye amekuwa mbunge, sasa anapiga Wetangula.
We, hebu sukuma hao watu wakuje.
Kuna mwingine aka hapa deputy governor wa Kakamega anaitwa Ayub Savula. Watu ambao wamesaidiwa na utasikia the same same person anasimama, oh Musalia. I want to tell Caleb Amisi, hata hiyo kiti yako hiyo wewe utakuwa unaenda ukiendanga, tutakukanyagia chini. Asante sana.
Sawa. Asante Mr. Speaker, wacha nikuje tena na ukali mwingi sana.
Waipa.
Hii mambo ya kudanganywa sisi Wakamba tumefika mwisho na tumekataa. Maneno ya kuambiwa ati tungojee flag bearer Matiang'i akuje kutangazwa kama flag bearer wa opposition, hiyo tumekataa na tumeacha. Tumechanuka my friend. Wacha nikwambie, tulidhani hii uhuru wa Kenya tuling'ang'ana na nyinyi wa Kikuyu, tukang'ang'ana Kenya nchi yetu ikapata uhuru. Lakini tuliona tulidhani tukishikana na nyinyi tena tutang'ang'ana tutoe Kasongo. Lakini hapo ground sisi tunasikia, tuko na masikio my friend.
Ngine
Gachagua, tunajua nia yako ni gani. Unataka kuhangaisha Kalonzo Musyoka, unataka kupeleka Kalonzo Musyoka kwa direction mbaya. Tumeamua hivi kama Wakamba, sisi hatutafuata wafisadi, sisi hatutafuata tena mtu ajui mambo ya serikali.
Kuvaa koti hana agenda.
Tunataka mtu mwenye ako sawa kama Ruto, Samuel William Ruto aendeleze nchi, ndio 2032 tupate nafasi kama Wakamba tuweze kuapishwa
Rais wa Kenya.
kama rais wa Kenya. Hii Wamunyoro, mimi Wamunyoro nataka unijibu wewe. Kama kabisa mko na uhakika kwamba mtasapoti Stephen Kalonzo Musyoka, msimtangaze mapema, tujue Kalonzo ndio opposition, ndio ameshikilia opposition, tujue sasa kila mahali tutaenda tuombe kura, tutoke Mombasa tuende Western, tuende Northeastern, tuende Rift Valley, tuende Central, tuende Eastern. Kalonzo apate kura nyingi, nchi aweze kuendeleza serikali yake vizuri. Kama nyinyi mko na uhakika kwamba mtasapoti Kalonzo, mtangazeni mapema, na hii upuzi yenu ya pale Central tunaielewa na hatuwezi kuvumilia haya mateso yenu. Tumechoka na nyinyi, kwendeni kabisa.
Wangoje 50 years.
Asanteni sana.
Mr. Speaker, kuja hapa nikuulize swali. Umesema Kalonzo alikuwa anapewa na sasa mnaona ni kama hatapewa.
Atapewa na walikula kiapo kule Central.
Sasa mimi naona Wakamba mmegundua ya kwamba si rahisi vile mlikuwa nafikiria.
Wanachezwa.
Kumbe Sasa mmeona Kalonzo hapewi.
Kalonzo kuna karata.
Sema tu ukweli leo tukiwa hapa.
Kuna karata. Kama hakuna karata, watangaze mapema Kalonzo.
Watangaze mapema.
Wamtangaze mapema.
Sasa watoto wenye walikufa pale Mlolongo inaenda hivyo bure.
Wache iende.
Swali lingine.
Wache waende.
Watoto wote wamekufa wanaenda bure.
Sisi tuko na rungu ya kuzaa wengine.
Kwa wengine.
Tunataka kufunga.
Tutazaa wengine.
Poleni sana. Jamii ya Wakamba wameona shida, na jamii ya Wakamba lazima kae nyuma ya Raila Amolo Odinga
Tutazaa wengine. Kweli kabisa. Hapana, no. Sasa
na William Ruto.
Hapana. Hiyo haiwezekani.
Wamunyoro wametoka. Moses Kuria.
hatuwezi kaa nyuma ya Raila Amolo Odinga.
Wakora wawili.
Utakaa wapi?
Sisi tutakaa nyuma ya Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini usiende kudanganywa na Gachagua ati upoteze Wakamba tena.
Na kwa serikali Hata Ruto haogopi.
No, usiende. Na usiende kwa Raila kwa sababu Raila tumejua ndio adui mkubwa wa hii nchi.
Sasa mtapitia wapi?
Ingekuwa si yeye, Gen Z wangekuwa wameng'oa huyu nani?
Festus, mtapitia wapi? Hakuna katikati.
Kwani kupita?
Aidha kwa Ruto ama kwa Gachagua.
Hapana.
Sasa mtapitia wapi?
This time round Kalonzo hatutaki ukue hapo katikati.
Anasimama pende asipende.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana, at least ukue hapo mbele. Si ulipitia katikati. Sasa this time round enda hapo mbele. Na uking'ang'ana uone itasindikana. Gachagua ameweka mitego kila mahali. Wachana na huyo mtu. Kuja hapo kwa Samuel William Ruto utafute nafasi, na akileta nyoko nyoko, tuko na votes za sisi Wakamba, tutakupigia kura uende waharibu hiyo, ukuwe na sauti.
Mr. Speaker, tumeshukuru, ni kama tunamaliza bunge. Jambo moja tu tafadhali. Bunge tutafunga tafadhali. Unajua saa ile inaisha hivi ndio mambo ambayo sasa inakuja, mambo ambayo ni yenye kweli kabisa. Nimekuja kugundua Wakamba wameelewa siasa vile inaenda.
Siasa vinaenda. Inaenda.
Tuliwaambia Kikuyu watawadanganya. Tukawaambia Wakamba kabisa, ukiona hao watu wanawaambia lugha tamu tamu, hao watu hawezi kuwapatia nafasi. Sasa wamesema hii, wameona na macho yao. Matiang'i ndio badala yake iko juu, Kalonzo badala yake iko chini. Saa hii wale waliuawa Mlolongo ni kama inaenda bure. Yote walipigwa tear gas, hiyo yote ni hasara. Sasa tunasema hivi, Wakamba kaeni nyuma ya Raila Amolo Odinga. Raila peke yake ndio mkombozi. Akipropose Kalonzo anakuwa kwa Ruto, na hiyo ndio proposal inafanya kazi. Sasa hii utaona Kalonzo wapi? Kwa Ruto. Sasa sema hivyo. Tunasema hivi, wale watu wa Mount Kenya, Moses Kuria ameresign. Mpaka saa hii hatujui kama ni ukweli ama alikuwa anatudanganya. Ameresign. Amewacha kabisa. Amewachia Jaoko. Jaoko sasa take charge with immediate effect. Ukae kwa hii kiti ya juu ya advisory team ili advise Ruto kabisa ya kwamba kupiga si kwanza hii kisigino. Don't hit below the belt bana. Kama wewe mwenyewe umesoma mambo na sheria, sheria inasema you don't hit below the belt, below the belt. Unapiga na huku juu ndio box nyingi. Hata Ruto mwenyewe anajua hivyo. Kupiga piga kuja juu.
Chukua huyu mzee.
Na si alichukua huyu mzee. Mimi najua hivi. Suit. Ukisasikia order ya suit, basi hakuna kuchagua sehemu ya mwili, kwa sababu bunduki hawezi chagua atiwacha niende niingie kwa masikio ama niende kuingia kwa macho.
We, chukua huyu mzee.
Hiyo yes, ndio hivyo.
Chukua huyu mzee.
Hata Kalonzo sasa hii anajua vizuri sana suit. Sasa hii utasikia anaongea kama kwa masi. Hapa sasa wako wapi? Ako hawezi kuwa hapa.
Hapa chini.
Sasa hii ameshaenda mbali sana na Wakamba. Hii yote umesikia suit ni ya ukweli. Unajua nyinyi mnaona kama ni mchezo. Sisi tunajua mambo ya suit.
Unajua Ruto, sisi tunajua mwenye ako kwa serikali ni gaidi.
Niongee kidogo.
Nani gaidi? Nani gaidi?
Tutajikinga sasa. Huyu ako kwa serikali ni gaidi.
Terrorist ni Gachagua.
Ni gaidi kabisa.
Gachagua ndio terrorist.
Sasa sisi tunajua, sisi tunajua.
Time imeisha. Terrorist amekimbia ameenda ng'ambo. Wakosama.